Ushetu oye! Michezo safi!
Wana Ushetu niwaambie tu kwa ufupi, mbunge mmepata 2025, Ushetu mlishamaliza, kwa sababu kama Chama cha Mapinduzi ilani yake inatekelezwa, tunataka tumlete nani tena naye mpaka akashibe akaanza na kuleta makombe kama haya, miaka mitano itakuwa imeisha. Nyinyi maua ya Cherehani na Samia muanze nayo mwaka unaokuja 2020, mpeni vitongoji vya CCM ili aendelee. Na amesema vizuri, mechi hii itaenda kijiji kwa kijiji. Sasa ili awe na raha anapotekeleza maagizo ya Mheshimiwa Samia, ni vizuri vitongoji na vijiji wakawa wa Chama cha Mapinduzi. Masaa yote Cherehani Cup, maji ya Ziwa Victoria anayaleta, lami zinaletwa, mabarabara ndio usiseme. Jamani, zawadi ya huyu na Mama Samia ni kumjazia kura tu. Wewe hata kama unanuna ungeweza huu mchezo? CCM oye! CCM oye! Na wengine wale wenzangu wanaotamani tamani hapo, mtu ache huyu ndugu yetu, maono yake ni mazuri. Mtu ache atupeleke tunakokwenda ni pazuri. Na Cherehani unashona kweli kweli. Hii Cherehani inashona kweli kweli, hakuna cha kiraka, nyuzi hazirukwi. Hongera sana Mheshimiwa Cherehani.
Lakini lengo kubwa tumetengeneza hivyo kumsupport Mheshimiwa Rais, lakini mwisho wa siku lazima tuwe na timu ya halmashauri ya Ushetu ambapo vijana wametajwa ambao sasa wataenda kambini kuhakikisha tunawaweka kwa ajili ya kushindania ligi ngazi ya wilaya ya Kahama. Ni kazi kubwa ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais, ni kazi nzito ameifanya Mheshimiwa Rais, na sisi kama wabunge wake na sisi kama vijana wake lazima tutekeleze, tumsupport kuhakikisha vipaji vinaibuka katika kata zetu, katika majimbo yetu na katika vijiji vyetu. Lakini Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kwa muda wa miaka miwili. Angalieni michezo inapopanda katika timu zetu za taifa, angalieni katika timu zetu za vijana ambayo inazidi kupaa. Na Tanzania sasa imekuwa kinara katika michuano mbalimbali ikiwemo ya kina mama. Na angalia sasa hivi 2027 kati ya nchi tatu ikiwemo na Tanzania ndio wanaoandaa kombe la dunia. Na sisi tumeahidi kwamba tutafanya kufanya michezo katika majimbo yetu, katika kata zetu, ni sehemu ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.